Kwa majina naitwa Anastasia Yera, nimetokea Mkonze.
Amen. Umetokea Mkonze.
Ndiyo.
Amen.
Nilikujaga hapa Ijumaa ya wiki iliyopita
Ijumaa ya wiki iliyoisha.
kwa ajili ya mahangaiko ya mwanangu.
Amen.
Nimehangaika sana hospitali, amebadilishiwa dawa mara nyingi.
Shida alikuwa anasumbuliwa na nini?
Yaani huyu mara ya kwanza alikuwa nilipomwanzishia chakula ana umri wa miezi 6. Alikuwa anakula vizuri kala kama wiki 2 hivi. Hatimaye hakagoma chakula, hataki kabisa. Mpa anageuka, ukimbana uji yani analia mpaka unatoka puani. Mtoto anaanza kutapika, yani mpaka anahakikisha akatoa chakula chote, anatapika sasa mate tu. Nikimpikia tena mtori hivyo hivyo.
Na alikopo hasa alikopo anaishije huyu mtoto?
Anaishi tu kwa kunyonya, alikuwa anategemea kunyonya. Hiyo Ijumaa
Alikuwa anaishi tu kwa kunyonya basi.
na maji ya kunywa kila dakika anahitaji maji. Nimehangaika hospitali, wananibadilisha dawa, mtoto kanywa dawa nyingi, yani kila aina, ukienda anapewa dawa aina hii, ukienda tena anapewa dawa aina hii. Hatimaye siku moja hiyo hali bado ilikuwepo.
Ila ile hali bado ilikuwepo.
Hatimaye siku moja nikalala tu nikawaza, nikamwaga babake, nikamwambia kuwa mimi nitaenda sehemu fulani kwenye maombi. Akaniambia nenda padre akamuombee. Nikamwambia hapana, mimi kuna sehemu napafahamu nitaenda mwenyewe.
Amen.
Akaniambia haya. Tena hapa Jumapili ya juzi
Ukaja tena Jumapili akaombewa na baba yetu wa kiroho Apostle Godfrey Manya.
akaombewa. Nilivyomueleza nakula ila akikaa kidogo anatapika. Akasema namuombea leo hiyo hali inaisha.
Akasema anamuombea leo hii hali inaisha.
Akamuombea. Tulipomaliza hapa ibada nikaenda vibanda vya hapo mbele nikanunua chakula,
Ibada tu ilipoisha ilikuwa ni Jumapili.
nikamnunulia chakula mtoto akala. Nimekaa kidogo nikapanda gari nimeenda nyumbani, nimefika mtoto hajatapika, na mpaka leo hii kila ninachompikia anaendelea kula.
Haleluya! Ongeza